Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi kana hayatuhu mamlu'atun bimakarimi al-akhlaq wa mahasini sifat wa ala alihi wa sahbihi وسلم الذين اتخذوا سيرته نبراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu wa umma, bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni tena wapenzi watazamaji wa Mtavassy TV katika kipindi chengine maridhawa cha tafsiri za ndoto ambacho kidesturi huwa kinahudhurishwa na Sheikh Maalim Jafar Mtavassy, na leo hii utakuwa nami ndugu yako Suleiman Saidi katika falsafa hii ya tafsiri za ndoto. Na leo nitakujulisha juu ya mtu ambaye amemuona mpiga mijeledi katika ndoto. Hasa tafsiri yake ni nini? Sheikh An-Nablis anasema ya kwamba kuona ama kumuona mtu mpiga mijeledi katika ndoto, tafsiri ya kwanza ni jitu lenye matusi. Yaani ukimuona mtu mwenye kupiga mijeledi katika ndoto, tafsiri yake huyo mtu ni mwenye matusi, na kama utajiona wewe ndio unapiga mijeledi, tafsiri yake wewe ndio utakuwa mwenye matusi. Na kama itakuwa tumemuona mtu anapiga mijeledi katika hiyo ndoto, anampiga mtu wewe unaangalia, basi huyo mtu atakuwa ni mwenye kukuletea matusi wewe. Tafsiri ya pili anasema ni mtu mwenye kukithirisha sana matusi kwa watu. Ni mtu ambaye huwa anakithirisha sana, huwa anatoa matusi mengi kwa watu. Kama itakuwa we mwenyewe ndio umejiona katika hiyo ndoto unampiga mtu, basi utakuwa ni mtu mwenye kutukana tukana watu. Na kama itakuwa umemuona mtu anampiga mtu mijeredi na wewe ni mshuhudiaji tu, basi huyo mtu tafsiri yake ni kwamba yeye ni mwenye kukithirisha sana matusi kwa watu. Tafsiri ya tatu, kumuona mtu mpiga mijeledi hujulisha kupata huzuni, majonzi na shida. Kwa hiyo kama utamuona mtu anapiga mijeledi, anampiga mtu mijeledi katika ndoto, tafsiri yake ni kwamba kupatikana kwa majonzi, matusi na shida. Na kama itakuwa wewe ndio mpigaji wa mijeledi kwa mtu katika hiyo ndoto, basi wewe ndio utasababisha majonzi, matusi, shida kwa watu wengine. Na tafsiri ya nne pia anasema hujulisha maradhi katika hiyo ndoto ya kumwona mtu anapiga mijeledi au wewe ndiyo mpigaji wa mijeledi, hujulisha maradhi. Na tafsiri ya tano pia anasema hujulisha kupata deni. Kwa hiyo utakapoona ndoto ya namna hii pia hujulisha kwamba wewe huenda ukapata madeni au kugharimika katika masala ya namna nyingine tofauti tofauti. Na mwisho kabisa katika tafsiri ya Sheikh An-Nablis anasema hujulisha pia kupetuka mipaka. Na kupetuka mipaka maana yake ni kufanya madhambi ambayo yatakupelekea kupata adhabu kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tafsiri ya Sheikh An-Nablisi. Ama tukiingia katika tafsiri ya Sheikh Maalim wetu Jafar Mtavassy ambaye ile kwa leo kapata na dharura, anasema jambo litakalosababisha ni jambo litakalosababisha huko kumwona mtu anapiga mijeledi au wewe unampiga mtu mijeledi katika ndoto, ni jambo litakalosababisha majuto na wengine kuhisi huruma. Na tafsiri nyingine pia anasema Sheikh Mtavassy kusababisha maumivu kwa mtu kivyo vyote vile. Na hii ya maumivu maana yake ni kwamba Huenda ukaachana na mtu ambaye unapendana naye, mpenzi wako, ikakupelekea maumivu, ama kutokwa na kitu chako, au hata ndugu kufiwa ikakupelekea maumivu katika moyo wako. Lakini pia kwa kauli ya fasaba alaihim rabbuka sauta adhabe, Sheikh Mtavassy anaunga mkono kwa tafsiri ya Sheikh An-Nablis. Na tafsiri nyingine ambayo ni ya mwisho, Sheikh Mtavassy anasema ukiona hii ndoto basi wewe ndio unampiga au kupiga, zingatia kuwa tafsiri itakuwa kama nilivyosema hapo. Utakavyoona na ndoto ya namna hii, tafsiri itakuwa kama hivyo tulivyotanguliza uko nyuma. Ikiwa wewe ndio unapiga, katika hiyo ndoto, basi tambua ya kwamba wewe utasababisha maumivu kwa watu wengine au utasababisha kupatikana matusi kwa watu wengine. Na ikiwa wewe ndio unashuhudia tu mtu anapiga, wewe unashuhudia katika hiyo ndoto, basi tambua huyo mtu atapelekea matusi kwa watu ama maumivu kwa watu wengine. Naam, mpaka hapa kwa leo tutakuwa tumefikia mwisho, na kama huja subscribe katika chaneli yetu, basi subscribe na uguse alama ya kengele ili kuweza kupata ndoto nyingine. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.